Nafasi ya kupata jenerali wa majeshi Kenya hii. Halo? Na Mungu taka niseme hiyo. Nasema ingine moja tu. Hii ni kitambulisho yangu. Vile Eugene amesema ni kweli. Ile idadi ya watu tumeona hapa, mimi nimeshangaa. Na ni kweli mkiendelea na hiyo speed, wewe Eugene utaingia namba 4. Wao watu ni wengi na si mchezo. Lakini wewe jiulize kwa kichwa yako. Ati ile serikali tuko nayo, hii kitambulisho ambayo ilikuwa haki ya Mkenya, sasa lazima ulipie shilingi 1,000 ili hao watu wote wapate kitambulisho. Ni watoto wangapi, vijana wangapi katika eneo la Pokot watakosa kuwa na kitambulisho ya Kenya kwa sababu sasa kimewekwa gharama ya shilingi 1,000? Ukipoteza, ukienda kuchukua ingine unalipia sijui 2,000. Na wewe unajua Kenya hii hauwezi fanya kitu yote kama huna SIM card. Na SIM card huwezi pata kama hauna kitambulisho. Sasa hii tumeletwa mambo, we are slaves in our own country. Courtesy ya serikali ya Moroto. Na ndio nasema kama pia ameanza kuona dalili ya kweli mzuri, akuje karibu pale Jubilee, tutaweka yeye quarantine kidogo, akuje tuangalie, alafu tuweke yeye ndani. Mimi nataka kumaliza na kusema hivi. Mlima ilihama. Ngoja kidogo ije. Hapa unajua kukuja nimeona ni mzuri na nimefurahia Uhuru aliweka hii lami mzuri. Pigieni yeye makofi makofi ya Uhuru aliweka yeye. Moroto maliza hii lami iende mpaka huko, hapana mara peke yake. Na unajua mimi nasema Moroto kwa sababu ni rafiki yangu. Tulikuwa naye bunge na tunaelewana kidogo. Kwa hivyo sisemi ati mpige yeye, mkipiga yeye mimi nitakuja na nibebe yeye nipeleke Jubilee. Sasa hii nimesema ni hatari, lakini nilikuwa nataka kusema hivi. Wewe angalia Waititu huyu, na yeye ni mjuaji ya Nairobi, ni wale wanaitwa watu ng'aa huyu, na alidanganywa na akakuja akadanganya sisi. Sasa umesikia vile analia, hakuna sijui ilikuwa mama mboga, hakuna boda boda, hakuna hospitali, hakuna shule, hakuna mtu mwenye anaweza danganya Waititu. Chunga yeye, chunga yeye. Na tunashukuru kwa sababu sasa uongo yenyewe imejileta juu. Anza kwa vidole yako, anza pale inaitwa Embu, Meru, Tharaka, Isiolo, Laikipia, Nakuru, Narok, nusu ya Kajiado, Nairobi, Kitui, Makueni, Machakos. Nimesema Nairobi? Haya, Kiambu, Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga, Murang'a, weka Lamu. Saa hii hawa hizo kaunti nimesema ni 18 na ziko ndani ya Jubilee, na mimi ndio Secretary General, na wamehama UDA. Wamehama UDA na wanagojea siku ya Stephen Kalonzo Musyoka. Na hii squad si kidogo, hata ukituona na Wamalwa hapa, hata Natembeya iko, Matiang'i iko, naona hata Moroto si amesema anakuja, anakuja. Nikiangalia dalili ya Mogiso anaweza kuja hapa. Kwa hivyo tunaenda vizuri na tuko mbele, na wanawaomba hata nyinyi muamue. Na tuamui kwa ubaya. Ulipatiwa nafasi ufanye kazi, imekushinda. Kusema ukweli, watu ambao walikuwa wanalipiwa hospitali na serikali mambo ya kansa, mambo ya dialysis, leo hii ukienda hospitali unajilipia. Hamani, toka huko.
Asante sana Bwana Kioni. Sasa kwa marafiki wetu ambao tumekuja nao, sababu ya saa hatutaruhusu mwingine yeyote aseme, tutapeana nafasi tu kwa Mgeni wa heshima, lakini niwatambue tu, tuko na msichana wetu hapa Kevina.